Yes, e bwana, msanii Alikiba e bwana anaonekana kabisa ameamua kuivamia 2026 vibaya mno, yani akiachia hit song anadondosha nyingine hit song, yani bandika bandua, hamna muda sasa hivi. Sasa haya ndo mambo mashabiki ulikuwa tunayahitaji tuweze kuyaona kutoka kwa msanii Alikiba, sababu kwa mara nyingi sana msanii Alikiba amekuwa ni msanii ambaye nyinyi mnaweza mkatoa nyimbo saba, lakini yeye anatoa moja, anakaa karibia miezi 7 miezi 8 ndo anakuja kuachilia ngoma nyingine. Lakini sasa hivi mambo yamekuwa sio yale mnayoyajua, mambo kidogo yameweza kubadilika, ama tunaweza sema gemu limebadilika kwa msanii Alikiba, anaonyesha kipaji chake sasa hivi. Kweli Alikiba anaonyesha ukingo wake ama umwamba wake hapa kwa sababu anaachilia mangoma na akiachilia mangoma basi ni mangoma makali makali. Huyu Alikiba mzee wa fainali, sababu aliweza kuachia ngoma moja hapo fainali yeye na Bien. Sasa watu wakachukulia poa wakasema tu oh, Alikiba unajua hafanyi promotion kwa nyimbo zake, sasa hii nyimbo hata sijui itafika wapi. Kila mtu akawa anaongea hivyo, anasema oh, anafaa awe kama Diamond Platnumz akiachia nyimbo anaifanyia promotion. Ndio maana unaona TikTok challenge watu wanafanya wengi, lakini yeye akiachia nyimbo moja tu basi anatulia, anaenda kulala. Mziki utamshinda huyu Alikiba. Bwana, hao ni chambuzi hao walikuwa wanaongea mambo mengi, lakini kwa sasa hivi Alikiba akaonyesha uwezo wake, akaachia ngoma moja tu fainali pap. Sasa hivi tunavyoongea ina mwezi mmoja na ina viewers ama ina watazamaji milioni 21. Ni ngoma ambayo inaongoza sana huko Boomplay na hata Spotify, hata pia YouTube inashika nambari moja pale. Bwana, huyu ni Alikiba. Na kumbuke kipindi hicho alivyotoa hiyo ngoma, kila mtu alikuwa ameachilia kibao chake pale, ama alikuwa ameachilia ngoma yake. Kuna Harmonize alikuwa ameachia ngoma yake inajulikana kama vile Wewe. Huyu Diamond Platnumz alikuwa ameachia ngoma yake inajulikana kama vile Happy, lakini baada ya Alikiba kuachia akaweza kuzipiku nyimbo zote hizo na akaingia trending nambari 1. Bwana, hapa inaonyesha kuwa Alikiba ni mwamba. Sasa hivi ameweza kuachilia nyimbo yake, nyimbo yake hii aliyomshirikisha msanii Mbosso. Aliweza kuweka kama vile premium, tunasema tangazo, akasema kwamba bwana, inapofika tarehe 1 mwezi wa 5 ambayo itakuwa ni Labor Day hiyo, ama pia tunaweza sema ni siku ya wafanyikazi wote huku upande wa Kenya. Kwa wale mashabiki zangu wa Kenya wanaelewa hiyo Labor Day ni nini. Sasa unajua Alikiba anapendwa sana Kenya kuliko hata Tanzania. Sababu wa Kenya ni watu fulani ambao hawapendi kusapoti vipaji vyao, lakini kusapoti mtu wa nje wanapenda sana. Sasa baada ya kusema vile kuna tarehe moja atadondosha ngoma, na kweli bwana akaweza kuidondosha ngoma yenyewe. Ilikuwa ni Alikiba akiwa amemshirikisha Mbosso. Si eti Mbosso amemshirikisha Alikiba, nataka uelewe hapa. Ni Alikiba anamshirikisha Mbosso. Sasa wengi wameweza kulaumu sana kwa kusema kwamba ho Alikiba sasa hivi ni kama ameishiwa, sababu anakuja anadandia wasanii wa kizazi kipya hawa. Sasa hivi Alikiba ni yeye ni msanii wa zamani sana, mkongwe, na sasa hivi anadandia wasanii hawa ambao wako kwenye trending ili aweze kutoa hit, sababu tunaona aliweza kuimba na Bien, Bien ndo ambaye yuko kwenye trending sasa hivi na ngoma ikawa ni ya moto. Sasa hivi amemvamia Mbosso na pia wametoa ngoma nyingine. Sasa hayo ni maneno tu, lakini kiukweli Alikiba ni msanii mkongwe ambaye bado anaendelea kufanya vizuri mpaka sasa. Wengi wanasema kwamba mbona Diamond Platnumz ana subscribers wengi lakini Alikiba ana subscribers kidogo. Bwana, nikwambie tu, kuhit si lazima subscribers. Yani ile subscribers ni namba ni kubwa kweli, lakini huku watu wanaangalia views sana sana. Hata ukiangalia wasanii wa Nigeria, angalia wasanii wa Nigeria kina Burna Boy wale wana subscribers kidogo tu, kama Burna Boy na milioni 5, Diamond Platnumz ana kama milioni 11 elekea 12 huko, lakini ukiangalia anayefanya vizuri kimataifa nani? Ni Burna Boy. Yani subscribers isikujalishe, yani wewe tu promote mziki wako, tujue mziki wako unafikia wapi. Kama mziki wako unasikika kila mahali, hata ukawa na subscribers 10 lakini mziki unafika kila mahali, basi wewe ushatoboa kwenye mziki. Unaweza kuwa unatengeneza pesa kwenye show, pesa za show kwenye hizi, yani pesa nyingi kwenye show za nje sana, ukamshinda yule jamaa ambaye yuko pale na subscribers wengi tu, lakini yuko kijijini analima mahindi pale, lakini wewe uko level za kimataifa. Hata ukiangalia wasanii wengi akina Lil Wayne na wasanii wa zamani hawana subscribers wengi. Kwa hiyo kama uko hapo msanii una wasiwasi na subscribers, bwana, subscribers wasikujalishe. Kama pia unataka nikupe mbinu ya kupata subscribers, bwana, naweka namba yako na comment hapa niweze kukuonyesha. Subscribers wasikusumbue. Sasa hivi msanii Alikiba bwana yupo vizuri na ngoma yake ameweza kuiachilia rasmi. Kama hujapata kuisikiza basi nenda pale YouTube uweze kuandika Alikiba na Mbosso, utaletewa hapo nyimbo ambayo itakuwa ni nyimbo kali uweze kuisikiza. Si unajua tena Alikiba akishikana na Mbosso wote ni waandishi wazuri hawa. Kuna tetesi zilikuwa zinasema kwamba Alikiba hawezi kuimba na wasanii ambao wametoka Wasafi, lakini nadhani tetesi hizi zilikuwa ni za uongo. Mtazamaji hapa mtandaoni usiamini kila mtu. Kila mtu huwa anatunga stori zake tu za uongo na kweli. Sasa watu walisema Alikiba hawezi kuimba na mtu ambaye ametoka Wasafi. Sasa hivi sasa amefanya nyimbo nyingi tu. Aliimba nyimbo inajulikana kama vile Naoa akiwa ameshirikishwa na msanii Rayvanny. Sasa hivi tena anaimba na Mbosso, na tunatarajia collab kutoka kwake na msanii Harmonize, sababu mara nyingi tumekuwa tukiwaona pamoja wakiwa kwenye mazungumzo, lakini hatujaona kazi yao. Lakini huenda kazi ya siku ikifika kutoa kazi, basi wataweza kuachia ngoma na kama kawaida ngoma itakuwa ni kali, itakuwa ni kali zaidi. Kwa hiyo zidi kuwa hapa, inapotokea basi nitazidi kukujulisha hapa hapa kwenye channel hii ya Umbea Media TV. Hakikisha usikose kusubscribe, like, unashare pia kwa hata marafiki zako ambao pia nao wangependa kuzipata habari hizi za Umbea Media TV. Zidi kuwa nami na zidi kukujulisha mambo mengi na habari nyingi zote duniani, sana sana wasanii wetu hawa wa Bongo Flava, basi itakuwa unazipata rasmi hapa. Usisahau kucomment pale, unaacha comment yako pale na pia unaacha na like yako pale kama umefurahia.